Unaona, nakwambia hata hakuna shida.
Okay, na mtazamaji wa Times Super Online TV, call me Presenter Sami, tukiwa kwenye part 3 basi ya Yalonikuta. Yalonikuta ni kwamba tumefikia mahali kwa kuwa pale jela kuna wengine bado wanauza bangi wakatoa kwa pale. Tunataka kujua je, pale ndani inaingiaje? Unaona? Kwa hivyo jaribu kufuatilia. Ukiwa kuna comment kama nakukumbusha ni kwamba andika hapo kwenye chini, hapo chini ya comment section, uandike kuona story yako kali kama hii ya mzee wangu hapa, unaweza ukaandika hapo na sisi tutakufuata uje tufanye history. History inasaidia watu wengi sana. Kuna watu ambao wanafikiri wamepoteza maisha, lakini bado kuna maisha baada ya jela. Kwa hivyo tukiwa tunaendelea, usichoke, bado tuko story yetu interesting sana. Okay.
Hata ni hivi ninavyokwambia hapa tayari kuna watu wengine ambao mtu anakuja na "Oh, kwani yule ni fulani yule?" Haja kakuuliza, lakini wanaulizana kwani yule ni fulani hata hapa eh?
Hawajaamini.
Hawajaamini, maanake sasa wakicheki vile ilivyokuwa ni tofauti na vile ambavyo niko. Maanake pale ilikuwa ni mimi ni Zunza.
Walikuwa ni Zunza, mzee Zunza.
Sasa hii nimekuja hapa tena jina hata ya ukweli ndio nataka nikwambie, jana kuna jamaa alikuja hapa alioa hapa, si ndio? Basi jana tumetoka, yaani jana ndio alikuja tukazungumza mpaka dakika mwisho, nikamwambia basi mimi naitwa Zunza Alimanga, nikamwambia wewe ndio Zunza? Nikamwambia yeye ni mimi. Akaniambia "Ah, ya nimekuja mara nyingi sana nikichukua tumbaku."
Okay, tukirudi pale kwa wale wachungaji ambao ndio wanaendesha pale ile baa. Wana mbinu gani ambao wanatumia ndio ipate ile baa?
Utaongea na huyu mtu ambaye amekuja kukuona, si ndivyo? Halafu katika wale wachungaji kuna lazima kuwe kuna askari mmoja, ambaye huwa wanaelewana. So unakuja unamwambia kwamba mimi nataka kitu fulani. Sasa yeye ndiye ataenda kubeba ile kitu na atakuja nayo. Sasa si utakuwa wewe kila ripoti umeshapeana pepeana kwa mtu ambaye ulikuwa unamjua, yeye atatoka huko na hiyo tumbaku hivi aje mpaka hapa ni mahali niliambiwa ni hapa. Ukifika tu tayari wewe hata haina haja kuuliza. Ukifika tayari utaona tayari wachungaji ndio wale pale. Unaenda ukifika unawasalimia, vipi habari zenu wazee? Ah, mzuri, salama salama. Ah, si umemalizana kusalimiana nao? Sasa umebeba ule mzigo. Sasa bado kile cha kuwapatia. Sasa ile salama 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 na nini na nini, ukija ukimaliza hivi, hakuna kitu kingine kubwa ni kuchukua mzigo, ama kama una mahali utakuwa umeusunda, unamwambia basi tukitoka hapa tutaangalia mahali fulani mzigo huko hapa. Naenda nabeba mzigo, huyo anaenda.
Okay, sawa, wamefika nao pale ndani.
Sasa ukifika pale ndani hupigwe yaani wewe ni mchungaji, utapigwa vipi sachi na unajulikana huko liko uko na askari.
Alafu pale ndani anauzia watu ama?
Sasa kama ni wakuuza atauzia, ni kwa sababu ni wako umeagiza, atafanya mbinu zozote mpaka akupatie mzigo wako ndio huu mwenyewe, si ndio? Uone na wewe shukrani yako ni gani utakaweza kumpatia. Ni kitu kama ile unachukua unaenda unakata kidogo unapatia, na yeye naye anaenda na kula. Ni hivyo tu.
Okay, na je, askari wengine wanatafuta dini na wafungwa wakilisha mzigo wao pia na
Tena sana tena sana, haraka sana. Kwanza ukipata askari ambao yuko sawa, atakupata shida. Hata unaweza kuwa hutapitia huko ukaenda na ukobeba kotini. Maanake pale kila asubuhi kuna wafungwa lazima uende ukafagie kotini, mwende mfagie kule kotini kila asubuhi. Maanake kule hakuna mtu mwingine anayefagia, lazima mfungwa ndiye anayefagia kotini. Unaenda unafagia kule. Sasa kama ni usiku utabeba kule kule tayari. Sasa wewe unasunda, sasa wewe umetoka na askari, nani atakayekuja kukusanya kwa sababu wewe uko na nini? Maanake uko na askari sasa. Sasa unajua wazi kwamba yule askari lazima analinda kila kitu. So wewe unaenda tu tayari mzigo wako uko nao tayari umeusunda, kufika pale yanafungua mlango, unaenda unaambia wewe kwenda. Unapishika shika hivi hamna kitu humu. Unafikiri hatapiga search, atapiga search. Atafanya fanya hivi, hamna kitu mwanao. Kwambia naenda nyumbani bana. Lakini vile ukienda, si wewe kila kitu uko nayo umesunda. Pale kila kitu inakaa chini. Hakuna
Inamaanisha nini?
unabeba chini, unainua suruali na unaweka chini.
Kwenye magenge. Ni lazima maanake
Na askari hawezi kukusachi.
ndio nimekwambia, ndio ni yule yule ambaye utakuwa umeenda naye. Sasa yeye tayari sasa atakuwa anajua,
Toka toka hapa, tunafanya kazi hapa. Toka ende kule babake baadaye nitakuita, sawa? Toka ende kule hapa kule kule, sawa? Nenda kule kule kwenye viatu vyako, alafu nitakuita. Nenda kule. Huku kwenye viatu. Kule.
unaona, yeye tayari anaweza kushikashika kwambia, ah, si mtu haina kitu bwana. Mimi nifikie na unaona pigwa search na wale askari wako pale pale, lakini hawana lolote anajua. Sasa anajua tayari ni askari ya nini, yeye anakupiga search alafu kumbe tena askari ni askari mwingine. No, ile search ni anakufanya yeye na ni yeye tayari. Sasa anaweza fanya hivyo, ajua si huyu anajua ashabeba nini, lakini sasa kwa sababu yeye si ni pande lake ameshapata. Maanake sasa peana, alafu huyu naye ujua na pande lake.
Okay, na zile pesa ambazo wanauza wanazipata pale ndani wanazifanyaje na wako pale wa serikali?
Mzee unakwambia pale unaweza sunda wewe mpaka zikafikia karibu 20,000 30,000. Wengine hujilipia faini wakiwa pale pale na ameenda kama tapeli, lakini akiwa anatumia akili akajilipia faini akiwa yuko pale pale.
Okay, ina maana hakuna mfungwa ambaye wafungwa bila faini. Utatajiwa faini kushinda kwa kifungo. Kwa hivyo kifungo chote kina faini.
Ah, sisi wote vina faini, vingine havina faini, vingine havina faini.
Okay.
Kama hivi mambo ya wizi, si rahisi kupata faini.
Oh.
Si rahisi kabisa kupata faini.
Na mtu anayefungwa bwana hata kama miaka mingapi?
Ah, wewe kama miaka ngapi? It depends. Yule atakayekushika kukupeleka pale basi. Hivyo ukishikwa hapa, ukipelekwa polisi, utoke polisi, uende prison. Si tayari utatupwa rumande kwanza? Basi tayari wewe tayari hiyo tayari basi tayari hiyo ni kifungo tayari hiyo. Aidha una miaka 10, una miaka 20, una miaka 30, 40, hiyo tayari basi jua hiyo tayari wewe basi umekuwa recorded tayari hapo. Maanake sasa hapo huwezi toka mpaka umalizane na mambo ya prison. Huwezi toka mpaka mambo yote uliofuata pale yaishane na wewe. Hakikisha umeachana na jela, kuna lawama na mtu yoyote. Kama hivyo mimi saa hii naweza kwenda mpaka prison na nikasalimiana na watu naosalimiana nao
Okay, kuna watu ambao wanasema pale nje kuwa mimi niko na babu ambaye anaweza kunifanya kesi yangu ikaruka, hilo unaliamini?
tena sana, maanake wengi wanatumia mitishamba. Sasa it depends na ile kesi, je, ni ya ukweli ama si ya ukweli?
Kwa hivyo mitishamba pia inaangalia kama ni kweli.
Tena sana tena sana, unaweza kwenda hapo wewe tayari, maanake mimi sitasema vibaya, okay, kama umeteke, lakini hivi tayari huyo mtoto wangu hivi tayari ameniambia yeye leo si tarehe 10. Sasa kufikia tarehe 10, tarehe 10 ngapi na mbili sijui 14 atakuwa yuko nje. Sasa sijajua ni lipi aliocheza huko mpaka kufikia hii date anaenda, na alikuwa amefungwa miaka 2.5, na kufikia hiyo miaka 2.5 hajamaliza hata nusu mwaka, na naambia kwamba yeye ataenda nyumbani.
Okay.
Hata hivi sasa hii simu iko tanibidi kwamba sina kadi kwa sababu nadaiwa, lakini hata sasa hivi ningekwambia wacha nimpigie nijue hiyo date ni hiyo ya tarehe 12 ama tarehe ngapi. Na kwa kweli kwa sababu aliniambia yeye lazima kuna mchezo aliocheza hapo. Kuna viswahili, jela bwana si mahali pa mchezo, si mahali kwa kucheza. Ukisikia mtu umempeleka jela, basi na wewe kuwa wewe ni mwanaume. Lakini kufanya mchezo kwenda kulichowe hawa homeka ya mbone, sikudanganya. Kuna watu
Kwa hivyo ina maana mtu akienda jela kama mara mbili tatu anakuwa expert, anapata mafundisho mengi.
sasa licha hata hiyo mara moja, lakini akili yako itakuwa tight. Basi hata huyo aliyokupeleka unaweza kwenda kufika pale siku ile ya kesi kile kufika ukamwambia kuna ABCD alionifanyia huyu ABCD na nini na nini na nini na nini, ika mwisho hivi ukakuta basi kachukuliwa akakuwa basi nenda utakuja kesho fulani. Ile siku nyingine ukifika hapo wewe ulio ukaachiliwa yake kwa ndani.
Wow.
Manake pale ni Kiswahili ndicho kinachocheza. Kiswahili chako wewe ndicho kinachocheza. Vile unaweza kutamka vipi?
Hapo kwa koti.
Yes. Kiswahili chako kikoje?
Kwa hivyo hapo utafika mahali utakuwa ajitetea.
Yes, sasa hapo kwa kujitetea ndio panapokuja hapa sasa. Si umeambiwa jitetee.
Hakuna mwingine anayeongea, ni wewe.
Hakuna, ni wewe tu, yani wewe jaji ndio atakwambia jitetee. Si ni jaji? Unajitetea. Sasa ile kwa kujitetea, unajitetea mpaka dakika mwisho unamrushia huyu ambaye ndiye kama amekuleta pale.
Hapo hata kama unamuonea yeye hawezi ongea mpaka umalize.
Mpaka umalize kuongea wewe kwanza, alafu ndo atoke na yeye naye aitwe eleza.
Ajue kuongea pia.
Ajue kuongea. Hakujua kuongea, ndivyo wewe watoka
Kuna watu wanasema unaweza enda kule kotini ama kule jela alafu utoke umeokoka.
tena haraka sana, tena very very easy, haraka kabisa. Maanake ukiingia pale na ukiacha yale uliokuwa nayo tayari ushakuwa Mkristo. Mimi kufikia saa hii ninajua kuswali, kusali, kuswali, kuswali, si ndio?
Eh.
Basi unaweza tandika hapa na nikakuswalisha hapa mpaka nikamaliza.
Au okay. Kwa hivyo ina maana ukiingia pale ndani kwa kuna mbili za Wakristo na Waislamu.
Yes, lazima.
Wewe ukaenda kuingia kwa Waislamu. Sasa mpaka jina.
Sasa naitwa nini mimi? Naitwa nini mimi? Sikudanganya
Zuri sasa yeye amebadilisha jina, ameitwa Ali.
kabisa.
Ah, ni kweli. Mungu unajua ana kila sababu ya watu kwenda pale. Yaani, kwenda pale inaweza kuwa wewe ni njia moja ambayo utamjua Mungu
Kwanza hapo ndio mahali ambapo wewe unaweza kuchange. Ukienda prison hapo ndo unaweza kuchange.
Changing
Either uwe mwizi ama uwe Mkristo ama uwe Muislamu. Hizo mara mbili pale. Sikudanganya. Hakuna mahali unaweza badilika. Ikiwa hutabadilika jela, basi wewe ni hivyo hivyo mpaka.
Bora unasema aidha uwe mwizi kuko pale. Ama kama uko wewe mwizi unaweza kubadilika pale ama unaweza kupia pale kwa kutoka kwa mwizi.
Sasa ndio nakwambia, yategemea ukiingia pale ni marafiki gani utakaokuwa nao pale.
Ina maana pale kuna marafiki ambao bado wanashawishi wizi.
Sasa unaweza ingia pale nini na nini na nini, sasa sijui ni sijui ni costume sijui na nini, nakwambia ah, wewe na nini bwana. Wewe kama una nini hapa nikuchoree plani mimi. Na nakupa plani na ukiangalia hivi hiyo plani kweli hii ni plani. Sasa ukitoka pale si ni uamuzi wako tayari. Aidha uendelee kwa mwizi ama uwe umeachana na mambo ya wizi. Lakini ukienda pale ni wache kila kitu. Pale hiyo umekwambia hiyo jina imeandikwa kimya. Basi ni uwe kimya kila kitu. Uwe kimya kila kitu. Ukiambiwa nini wewe lako ni kuitikia eh?
Okay, labda na ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe ulijifunza kutoka pale?
Ah, mimi kwa kweli mimi kujifunza kwangu mimi niliamua niache kimya na niliamua kuacha hiyo kazi ya tumbaku. Ndio niliamua kuachana nayo. Maanake sasa kama si hiyo singelikwenda hapo mahali. Lakini sasa kwa sababu nikaamua kuachana nayo nikaona ni afadhali nini? Niachane nayo na mimi kuja nikawa Muislamu. Sawa naanza.
Na ni kesi gani ambayo ukiangalia hivi inaweza kuwa na uamuzi wa miaka mingi zaidi?
Kesi. Ah, ule ile in short wewe ni ukubali makubaliano yako wewe ambayo umeshikwa. Ukienda ukishtakiwa unaangalia ile kosa, vipi hili nilikubali ni sawa ama nikikataa ni sawa. Ukikataa basi utabaki rumande.
Kwa hivyo kuna kesi zingine ambazo ukikubali zitakusaidia.
Eh?
Ukikubali.
Kukusaidia ni huku kuachiliwa tu basi. Wale hawana kitu kingine, ili msaada ni ile umekubali, umekubali. Sasa watu wataangalia tayari zile ground zako. Huyu amekubali kwa sababu ABC, si ndio? Haya, unaachiliwa kama ni mambo ya kuachiliwa. Haya mambo ya nini? Basi ndio hivyo hivyo tayari.
Okay, ni sawa sawa. Kwa hiyo basi tumalizie tu hapo kwa leo, alafu kuja pati nyingine tutaendelea.
Mimi bado niko. Mimi bado niko, maanake niko mpaka huyu mama atolewe twende tukamzike. Kwa hivyo bado niko.
Okay.
Ukitaka wakati wote ukiniita utakuja tuongee.
Okay, na mtazamaji wa Times Super TV, hapo basi itakuwa kikomo cha interview yetu ya leo. Natumai umejifunza mengi sana ya nje na hata ya kule ndani prison. Kwa hivyo usikae mbali, wala kufanya subscribe, share hii video na like hapo. Pia comment, unaweza comment kuwa wewe uko na story yako, Mimi binafsi nitakufuata nije nifanye story yako yote mwanzo mwisho, alafu natumai nitafundisha watu zaidi. Thank you very much. Kwa present sana ama.